Dada yetu Kajala ameweka wazi kile kinachoendelea na kuwapa pia uhuru wale ambao wamekuwa wakifikiria tofauti, kwa sababu kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Harmonize imeonekana dhahiri shairi kwamba ni mtu ambaye amekuwa tofauti sana vile ambavyo watu walimwamini na walimkubali. Sasa kwa mujibu wa dada yetu Kajala, na ikizingatiwa kabisa kwa sasa hivi wamerudiana na ni mtu wake na ni mtu ambaye kwa sasa wana malengo ambayo mimi na wewe hatuyajui. Sasa taarifa ambayo ameweza kuitoa na kuwapa pia uhuru wale mashabiki ambao wamekuwa wakimfikiria tofauti, kwa sababu mpaka sasa hivi kumekuwa na trending story inayomhusu Harmonize kuonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anapenda ndogo, kwa sababu kwa mujibu wa kile alichodai Ibrah msanii wake na kuzungumza kwamba aliweza kuitwa chumbani usiku, na huku Harmonize na yeye akiweza kumjibu na kumwambia dogo anajitangazia ushoga, na issue ambayo pia watu wakaanza kuruka nayo, na haswa kwa wale mashabiki ambao waliamini kwamba isije ikawa Kajala kitendo ambacho anachompa labda tuseme Harmonize ndo imekuwa ndo solution kubwa ya kumfanya Harmonize aendelee kumganda sana Kajala, kwa sababu watu walikuwa wakijiuliza ni kwa nini ama ni kitu gani anachokipata kutoka kwa Kajala kinachomfanya Harmonize aendelee kumganda, aendelee kumhonga magari na aendelee kuwa naye sambamba katika mapenzi, licha kwamba tunajua waligombana na kila mmoja alikuwa anafanya maisha yake, lakini still bado imekuwa ni vigumu na imeonekana kabisa kwamba Harmonize hana uwezo wa kumove on bila ya kuwa na Kajala. Sasa swali likaje, ni kitu gani ambacho kiko so special kwa Kajala anachopewa na kinamfanya Harmonize aendelee kubakia katika penzi hilo? Na mwisho wa siku akajikuta kwamba kuna baadhi ya wananchi ama mashabiki wanazidi kulizungumzia kwamba huenda kukawa kuna kile kitu special ama barabara nyingine anayopewa Harmonize. Yanajaribu kuficha na kuweka ukakasi kidogo na kutumia tafsida ili mradi pia uweze kunielewa, lakini mchongo ni kama huo kwamba Harmonize huenda akawa anapewa njia nyingine ama anapewa kitu ambacho nafikiri kwa wanawake wengine inakuwa ni vigumu kuweza kutoa, na ndio maana imekuwa ni rahisi sana. Na yote yameweza kujitokeza hayo baada ya kuonekana kabisa kama Harmonize ndo anapenda michezo hiyo, na imekuwa ni tukio ambalo baada ya Ibrahim mwenyewe kuweza kuzungumza kwamba Harmonize ni mtu wa mambo hayo, kwa sababu kama aliweza kumuita chumbani usiku, ambayo ilikuwa ni taarifa yeye mwenyewe pia hakuweza kuwa nayo katika furaha, kwa sababu ni kitendo kama cha udhalilishaji na si kitendo cha kiungwana kwa Harmonize kutaka kumfanyia vile kaka yetu Ibra ama Chinga TZ. So nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, lakini wao kama wao wameweza kukanusha kuanzia Harmonize pamoja pia na Kajala akiweza kukanusha swala ama sakata hilo ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii.